Amat makarimuhu alibada fakulluhum taba alataa akmala alatyab. Thumma as-salatu ala an-nabiy Muhammadin khairil bariyati sayyidil kuttabi.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wassalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Baada ya hapo tutamkaribisha Habib atoe nasaha ili asichelewe. Kuna bwana wa mstari hapa Abbas amemfuata naye apite nyumbani kwake kama itifaki iko sawa sawa, afanye dua kwa sababu ni karibu hapa, kisha aelekee safari nyingine kama itifaki iko hivyo. Kwa hiyo Asayid Alhabib Alalim Alallama wakaribisha utoe nasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudat athiqat. Amma ba'd, hakika tumefurahi sana kupita kwenye markazi yetu kama hii na kupata moja katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ile kukaa kusikiza sauti nzuri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ile kukaa kusikiza sauti nzuri ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukapita pahali ukasikia sauti nzuri ya mazungumzo ya kheri, ukakaa ukasikiliza, huwa umefuata sunna ya Mtume na wapata thawabu kusikiliza ile sauti nzuri.
Allah.
Kwa hadithi iliyoko katika Sahihain ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipita akasikia sauti nzuri, na sauti nzuri yenyewe ilikuwa ni Sayyidina Abdullah bin Qais al-Ash'ari, maruf Abu Musa al-Ash'ari.
Allah.
Mtume akasimama kusikiza sauti nzuri, na sisi tukisimama kusikia sauti nzuri ni sunna, si sunna?
Ni sunna.
Sunna. Mtume akasimama akasikiza sauti nzuri tena kwa muda mrefu, na ilikuwa ni usiku. Asubuhi akamwambia Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, lau raaitani al-bariha, lau kama wewe uliniona jana usiku nilivyosimama nikisikiza sauti nzuri, basi sijui ungalikuwa namna gani. Lakad utita mizmara min mazamiri ali Daud, akaambia umepawa mizmar katika mizmari za watu wa Daud. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari akamuuliza Mtume, ulikuwa ukinisikiliza wewe? Akamwambia naam, nilisimama kukusikiliza. Sayyidina Abu Musa akamwambia Mtume, lau araftu la habbartu sauti tahbira, leo kama nilijua ungalinisikiza basi naghma zote ngazimaliza. Sikujua mimi fikiri nasoma peke yangu, kumbe Alhabibi wanisikiliza huko.
Allah.
Ningalitembea kwenye Hijazi, kwenye Sabah, kwenye sijui Sika, kwenye Bayati, kwenye Nahawandi, kwenye nini nyingine, kwenye Rasi, angalitembea kote huko.
Rasti.
Ikiwa Alhabibi amesimama kwenye nje yuanisikiza sauti yangu. Hii ndio yatufundisha kuwa binadamu siku yoyote sauti nzuri ni kitu kinachompumbaza.